Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hii leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, unamkumbuka mwamuzi ambaye alikuwa akichezesha timu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns ya kule Afrika Kusini, ambapo ilipigwa kule kule Afrika ya Kusini, ambapo goli hilo lilileta utata, goli ambalo lilifungwa na Azizi Ki Kifunguo, ambaye yeye alipiga shuti ama alipiga kombora na kuweza kumshinda Williams na hatimaye kuweza kuleta tafrani goli hilo kwamba limevuka mstari au bado. Sasa mwamuzi yule bwana Dahane ameondolewa CAF. Mwamuzi yule Dahane ameondolewa CAF. Ameondolewaje na sababu ni nini? Ama kitu gani ambacho kimemfanya yeye kuweza kuondolewa huko CAF? Je, ni ile mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na Mamelodi Sundowns? Basi nisikilize mimi, nitegee sikio lako kwa uzuri ili niweze kuletea taarifa hii kiundani zaidi. Lengo letu ni kwamba kila taarifa ambazo tunazipata basi tunazifikisha hapo kiganjani mwako kwa wakati kabisa. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea undani wa taarifa hii hapa kuhusiana na mtu mzima wa kuitwa Dahane. Sasa habari kamili ni kwamba taarifa zinaelezwa kuwa shirikisho la soka barani Afrika CAF limemwondoa mwamuzi Beida Dahane, raia wa Mauritania, kuwa mwamuzi wa mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho kati ya USM Alger dhidi ya RS Berkane, na nafasi yake bwana ikichukuliwa na mwamuzi Aziz Abdel, huku chumba cha VAR yani Video Assistant Referee kuongozwa na mwamuzi Pierre Acho kutoka nchini Gabon. Mwamuzi Beida Dahane anakumbukwa zaidi baada ya maamuzi yenye utata kwenye mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambao hii ilikuwa ni marudiano. Mechi ya kwanza ilipigwa ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, lakini mechi nyingine ikaja kurudiwa kule Afrika ya Kusini, ambapo ndipo mwamuzi Dahane unaweza ukasema kwa namna moja ama nyingine aliweza kutrendishwa kwa sababu ya lile goli ambalo yeye kama yeye hakwenda moja kwa moja kwenye VAR kuangalia, huku akidai kwamba wale watu wa VAR waliwasiliana moja kwa moja kumwambia kwamba hilo sio goli, kitu ambacho kimemletea shida kwa namna moja ama nyingine. Watu maneno yalikuwa ni mengi sana kuhusiana huyu mtu mzima wa kuitwa Beida Dahane, na yote hayo ni kuhusiana tu na yale ambayo ameyafanya katika mechi hiyo dhidi ambayo ilikuwa inachezwa da Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kule nchini Afrika ya Kusini. Watu walimwandama sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Instagram, ambapo watu mbalimbali hasa wa Tanzania walikuwa wakiweza kumwandama kuhusiana na issue hiyo ya kwamba amelikataa goli hilo makusudi kabisa. Lakini mambo mengi yalielezwa kuhusiana na jambo hilo, huku wachambuzi mbalimbali Afrika wakiweza kulichambua goli hilo ya kwamba je, lilikuwa ni goli ama si goli. Kila mchambuzi alikuwa akitoa yake, japo wengi wanaonyesha ama kuweza kuelezea kwamba si goli, huku Dar es Salaam Young Africans tukielezwa kwamba walitaka kukata rufaa na kwenda CAF na vitu kama hivyo, ikiwezekana FIFA, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapatiwa haki yao ama basi jambo hilo linawekwa sawa. Maneno yamekuwa mengi sana wiki mbili kama tatu hivi ambazo zimepita kuhusiana na goli ambalo lilipigwa ama na shuti ambalo lilipigwa na mtu mzima wa kuitwa Aziz Ki kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans pale ambapo akicheza na Sundowns, Mamelodi Sundowns ya kule Afrika ya Kusini, kitu ambacho kimemfanya Beida Dahane ambaye ni raia Mauritania aweze kuingia katika mzozo huo, huku yeye akionekana ndiye sababu kuu ya yote hayo, japo yeye mwenyewe pia kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ameonekana akijitetea kusema kwamba yeye si ambaye amesema goli, bali kule kwenye video VAR ndipo wamempa majibu ya kwamba lile sio goli. Kwa hiyo yeye asilaumiwe na wala watu wasimshambulie. Ndicho ambacho alikuwa akikielezea kuhusiana kwenye mitandao yake ya kijamii. Lengo ni kuweza kushusha hiyo pressure, lakini pia kujidefense yeye kama yeye kwamba hapana, sio mimi, ni VAR, wahusika wa VAR wameniambia sio goli, na mimi nimeweka pale kusema kwamba mpira sio goli. Japo video hizo zilikuwa zikitrend sana zikionyesha kwamba Yanga design kama walionewa na mpira ulivuka kati au ulivuka ule mstari na kuingia golini. Lakini ndio hivyo bwana, kwenye soka kuna mambo mengi. Kwenye soka kuna siasa nyingi sana za kisoka ambazo usipokuwa makini zinaweza zikakudrop na kuweza kuangusha zaidi. Kwa hiyo cha muhimu ni kuzidi kuwa makini, lakini pia waamuzi kuzidi pia kuwa makini ili kuweza kuondokana na sintofahamu za hapa na pale kama hizo ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikakuingiza matatani ama zikaweza kufanya ukagombana na watu, mashabiki na vitu kama hivyo, kwa kitu kidogo tu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kuleta madhara kama hayo. Hii ni kamera mwandishi ambayo tumekumulikia jambo hilo kuhusiana na Beida Dahane ambaye huyu ni mwamuzi aliyechezesha timu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kule nchini Afrika Kusini na kuweza kutrendi kwa goli hilo ambalo watu wengi wanasema ni goli limekataliwa, lakini mambo kama hayo nakuelezea yalikuwa mengi sana, na Dahane naye ikamshinda, ikabidi aweze kuelezea kile ambacho kilitokea. Sasa kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, hakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.